Sasa hivi nyama vimekuja, umeona utosheki sasa hivi. Utosheki na kuuliza wewe utosheki?
Tutaongea nyumbani.
Wewe ni wakunifanya mimi hivyo?
Tutaongea nyumbani.
Wewe ni wakunivua nguo mbele za watu.
Watu wapita, mume wangu jamani.
Mimi stara yangu nitaipeleka. Usiniambie kuhusu hivyo.
Kwa spoti tuko na nyinyi, tukuwaona subscribers as possible in the city. Wasalamu alaikum tu.
Alaikum salam.
Waalaikum salam. Vipi?
Oh, pole sana kuwasumbua, niko fresh.
Ah, bila wasiwasi. Vipi, watafuta njia ama?
Hamna shida.
Ah, si hata njia.
Ah.
Mimi hata ni swali ningependa kuwauliza.
Hebu mpenzi wangu songea huko kidogo, iko kando barabarani.
Eh, barabara.
Mmeona sura kama hili pahali social media, content creation anywhere? Basi nyinyi si watu wa TikTok.
Labda
Unamjua Otile Brown?
Eh.
Otile Brown twamjua.
Bien,
Pia ni
Eh.
kina Mbosso.
Mbosso twampata.
Wajua.
Ai, kwani ni mimi sijulikani ama mimi ndio TBD?
Labda
Inaweza kuwa wewe hajifichi.
Ah, sijifichi.
Mwenyezi Mungu hajapanga nyota haijaanza kung'aa, lakini karibuni.
Ah, yameanza, ni nyinyi tu ndio hamtaki kututazama.
Aha.
Hata nikwambie kazi, mimi ni content creator pia hapa Kenya, lakini si wa Mombasa lakini.
Okay. Yeah.
Hata Kiswahili chenu kidogo kanichanganya, lakini nakazana tu mdogo mdogo.
Ah, usijali.
Mi ni wa bara, nilisema sasa nipige tour yangu, na mi mara mingi nikipiga tour utanipata barabarani, kila pahali, kwenye soko
Ndio. Ah. Wakielewa Kiswahili chake lakini.
Wewe
kwenye
Ah, sawa.
sikiza, kwani uelewi wapi?
Ah.
lakini najaribu jaribu. Hata nilikuja juzi nimenunua kamusi, najaribu kukisoma tu kidogo kidogo tu.
Hivyo hivyo Mungu atasaidia mbele mbele.
Mdogo mdogo tu tunaanza. Hata nyinyi mkikuja huko bara kidogo kizungu tutawapeleka vilivyo tu.
Ah. Ah, bila wasiwasi.
Lakini hapa mnanipeleka Kiswahili, lakini nakazana.
Ndio.
Nataka niwawashie, msidhani huu ni conman anawasumbua. Unajua siku hizi wakora kila
Ndio hivyo, maanake Mombasa ina mambo mengi, lakini sisi ni wenyeji
lakini kila mji tu na wakora wake.
kama unavyosema kweli.
Acha niwaonyeshe kazi yangu, niambie kama mmesikiza mtu kama huyu ama mmemtizama pahali ama hamna habari. Ndio kazi yangu tu, unaweza shikilia tu iangalie vizuri.
Huyu mbele.
Yeah, so anafanana naye.
Huyu ni mimi tu. But,
Tofauti hapa hana miwani,
Ni hiyo miwani.
labda ni miwani tu.
lakini yeye.
Eh.
Lakini pia ni kitambo, zile siku shida zikuwa mingi sana. Unajua pia
Ah,
Eh.
kimwanaume ukisonga majukumu na shida pia zinaongezeka tu.
kweli.
Sasa ile nilikuwa bachelor bachelor bado ni, in fact hii ilikuwa how many years ago?
Yes.
Hii si unaona ni 4 years ago.
4 years ago.
Saizi
Kitambo.
Yeah.
nimekula chumvi kidogo, but tunang'ang'ana, tunasema tunashukuru Mungu.
Yes. Ndio hivyo, hatua ni polepole brother.
Ndio huyo huyo tu.
Kweli.
Sasa mimi nawaomba tu kutoka kwa roho zenu, tafadhali tu ile support ya kusubscribe, kusubscribe tu, si mambo mengi.
Ah, yes. Oh.
Ile ka support at least pia next time nikikuja Mombasa msije mkasema mjakutana mjui mtu kasi.
Ndio.
Unaona hata subscribers najaribu.
Yeah. Naona.
Hizi ni votes, ukisimama nao Mombasa unakuwa governor very fast.
Eh.
Ah, kweli.
537,000.
Ndio.
Wanataka nifike 1 million. Hata ni watu wangu wafuasi tu waliniambia kama unataka kufika 1 million usitembee Nairobi peke yake,
Ah.
Kuja mpaka Mombasa.
kuja Mombasa, nenda
Eh.
Kenya kubwa waambiwa.
Kisumu, fika Murang'a, fika huko juu, kila mtu akujue.
Eh, kweli.
Na pia nakubali wenye wasionijua najitambulisha, wanaonijua pia nashukuru.
Kweli.
So kwenye YouTube tunawaomba tafadhali, hata tumekutana wakati mzuri, labda nitawaeleza mi hufanya nini.
Ndio. Okay.
Hii ni saa 7. Mara mingi huwa nikikasirika saa 7 huwa watu nimekutana nao wamenisupport, huwa nasemanga lunch on me, but kabla nifike kwa lunch on, ama mmekula lunch already?
Okay. Ah, hebu tuendelee, lakini lunch on me hapo, najua leo ambayo itakula kwako, usijali.
Ai, we depend, mambo zitakuwa vizuri.
Eh.
Mni subscribe ye.
Aha.
Sawa.
Mimi hufanya interview, kuna reason hata nimewasimamisha na si watu wengine.
Yes. Ah.
Niliona hivyo vile mmeshikana, najua ni wapenzi. Huwa
Ni kweli.
Nashukuru mwenyewe Mwenyezi Mungu kanipa ubavu wangu.
nasema mimi ni mimi nasema mimi ni ambassador of relationship and love, na huwa na encourage my fellow vijana, huwa ni kitu nzuri because we are on a campaign pia ya kucampaign against HIV AIDS hizo na hizo vitu najua zinaletwa na usherati.
Ndio. Yeah. Yes. Mm. Kabisa.
Na watu wengi wanaoeneza usherati ni wasiooa.
Mm.
Kijana amefika Mwaka wa kuoa bado ana feel ati hataki responsibility, anataka nyemelee mabibi za watu, achukue ugonjwa hapa apeleke huko, achukue huko akapeleke huko.
Kweli. Ndio.
So I always advocate for good marriages, na huwa nasema nikikutana na wanaopendana pia kuspice.
Yeah. Yeah.
Umeona hapa ni Comrades Flavor, the only flavor
Yeah.
Yetu.
in the city.
Yeah.
Kuspice up hiyo mambo ya love pia, saa zingine unawa appreciate ndio wakuwe good example.
Wazo zuri hilo ama semaje mpenzi wangu?
Na pia nilikuwa Mombasa, the last time nilikuwa huku ni 5 years ago, imagine.
Kweli nzuri sana.
Na niliongea na watu tu, tukifanya tu mambo yetu tu kama haya tu, nikamwambia nitarudi 5 years, walidhani ni mchezo.
Okay.
Nimekuja tena 5 years late in Mombasa, hata niliwapigia simu.
Ah. Yes.
Alikuwa na kijana mmoja, saa hizi nimefurahia kuna watoto watatu. Hata nilikuwa naongea na kijana wakati nikikuja hapo ulikuwa unabebwa, saa hizi kijana mkubwa.
Ah.
Nimesha
Hata sisi tuna watoto wawili sasa hivi.
hey, congratulations. Najua safari si mchezo bana.
Ah, si
Miaka mingapi sasa hivi?
Miaka ni 4.
miaka 4.
4.
Mm.
Hey, mnajaribu. So mimi nitarudi hapa after 5 years, hiyo ni 9.
Ah. Hapo tutakuwa tumetia jitihada pia tena tumeongeza wengine, Mungu kama
Ukiona hapo
Eh.
atajalia, lakini
ukiongeza hata watoto watano sina shida. Mimi nitakuja tu, labda nikuje na mbuzi tukakule kama familia yote, si mbuzi wa kule kama mko
bila shaka. Hey. Yes.
Twala
nikuje na mbuzi tu celebrate. Na pia mi nasema
na pia mpwani.
Ah.
mkiwa kwenye hii safari, tafadhalini tu, mkiwa kwenye hii safari pia motivate the rest, saidia your fellow women.
Ndio. Yeah. Ah.
Unajua ni juzi tu nilisikia si Mombasani, lakini Malindi. Malindi ni huku mbele, sivyo?
Mm.
Yani.
Hii kitu inaitwa hii celebration ya usherati ilikuwa inaitwaje?
Kuna dude lilianguka huko Malindi, walijirusharusha sana, lakini
Hiyo ulikuwa unasikia vile vitu maugonjwa ya zilienea, vitu tu mingi mingi.
vijana watapoteza uhai wasipofuata mwelekeo mzuri.
Na sasa mwelekeo watapata upi kama watu kama nyinyi mkiingia kwenye ndoa mnanyamaza, mnajitenga? Ndio nilikuja na hii
Tunafaa kuhamasisha hamasisha hii. Kama hiyo protocol umefuata ni nzuri, wasaidie bana.
ama mnakuja na vipindi tafadhali. Na pia mnatuambia uzuri wa ndoa.
Ndio.
Mimi mwenyewe sijaoa, siwezi wadanganya, lakini pia niko kwenye safari la kuoa.
Kweli.
Nikioa tashukuru.
Bila shaka.
Taona mume wangu pia hapa anawiri.
Mtu aliniambia mtu akioa anakonda, lakini naona ako na mwili nzuri. Sisi wenye
Ah, si unaona mambo yenyewe
Eh.
tusipooa bado naona tunakonda.
yote ni sababu ya huyu kichuna hapa hivi.
Unapika vizuri, lakini ni pwani, pwani sidhani kama kuna msichana ajui kupika ama kuna wenye hawajui.
Ah, wako
Wapo
Ah, wapo wengi.
nina
wengi,
Mm.
sababu kwa nini nilichukua hichi chuma, usione hivyo.
lakini kampole ana mambo mengi.
Ah.
Kwako mpole, lakini kwangu Mwenyezi Mungu bana, sijui nitamlipa nini.
Pilipili. Wow.
Hiyo ni siri yangu lakini.
Wow. Nataka mnifanyie favor moja, sitaki hata jua iwachome.
Ndio. Ah.
Mimi ningependa tu kuomba labda msalimie. Unaona yule jamaa aliyeketi huko,
Ah, naam, naam.
huyo ni cameraman wangu, tunafanya naye kazi. Mara mingi lazima tukae na kamera chonjo juu kuna siku nilikuwa naongelesha watu, unajua mi ni mtu wa kutembea kwa streets, so ile harakati ya kuongelesha watu kwa street, kuna watu wanaweza enda kusema hata ulikuwa umeenda kuwaibia, hata kuwaomba tu subscription.
Oh. Ndio. Ah, kweli. Kweli.
Kama una evidence kusema ulikuwa unaenda kufanya hivi, si ni hivyo tu, utakuwa na kesi.
Mm. Utakuwa na kesi bila shaka.
Juu bibi akisha support bwana na mseme nilikuja kuwaibia saa hizi, na nyinyi wawili, mimi ni mmoja, nani ataniamini?
Hiyo inakuwa ngumu kwako.
So huwa natembea na kamera saa zingine nikiongelesha watu, hata tuko encouraged.
Yeah.
Eh, hilo kufikiria.
Lazima watu waone vitu ni wazi, tunaongelelea vitu za wazi, kama ni ya mafunzo watu waone ni mafunzo yetu.
Kweli.
Sasa mimi naomba tu, sitaki kuwa waste ya time sana.
Ndio.
Au ni watu wangu wanaimtazama. Over 500,000 people are watching this.
Ndio.
Huu ni mke wako, tafadhali. Mi naomba watajuaje nimefika Mombasa usipowasalimia?
Ah.
Na labda uwapatie tu advice, hata vijana wadogo, kina dada wadogo. Hili ilikuwa Summer Tide, ilikuwa inaitwa Summer Tide. Ambia pia wasichana wadogo waache raha, raha mingi, raha inakuja na shida zake.
Ah.
Mm.
Ni tamu ukiipiga, lakini
Raha nyingi ni mbaya.
Ah.
zaidi ya hiyo ni mbaya.
Kweli?
Na saa hizi tulikuwa utafiti ulioondolewa kitu 2 months ago, HIV imeongezeka especially kwa hizi major cities.
Ndio. Kweli.
Ndio maana napenda kufanya interviews kwa cities.
Yeah. Mm.
Nairobi huko kipaumbele, Mombasa huku inakaribia karibia.
Ndio.
Na washerati si watu wengine, ni binadamu tu kama wewe na mimi.
Ni kama mimi, kama wewe, kama mke wangu.
Mm, kama sisi.
Tusipoongelesha jinsi fulani atakuja ajipendekeze kwa bwanako, mambo yaende vibaya, mlete ugonjwa, akimletea atakuletea.
Ni kweli.
Na hivyo ndo
Na magonjwa yanajaa sana sasa hivi.
sasa nawaomba tu mwambie hata maneno mawili matatu wafurahie.
Ah. Ah.
Mi pia mniambie mpango wenu ni gani, Nikiona nikikasirika nione mnaweza kula nini lunch huku, nimesikia watu wanapenda mabiriani biriani.
Ndio. Ah. Kweli mambo ya Mombasani hapa.
So tunaweza hata tembea tu hivi.
Ah, tunaweza sasa.
Sasa.
Sasa mimi ningependa kutoa ushauri, eh?
Aha.
Ushauri wangu ni kusema kuwa kwanza, ndoa si mchezo.
Ndo hiyo, acha nikupatie mic wakusikie vizuri. Sitaki tu mimi ndo nakuwa wise peke yangu.
Ndio.
Nataka hata wafuasi wangu wanasikizi. Acha tuende mbele kidogo. Tuende wapi? Huku? Sasa hapa iko sawa? Hapa iko chonjo, hapa iko chonjo, acha nikusongee hivi ndio.
Sije ma
CJ ni hapa iko chonjo. Hii unavaa tu.
Naona vatu
Ni teknolojia ya kiGen Z.
ya kisasa. Ah, sawa sawa,
Hii ni yetu sasa.
ifichwe ama
Ifichi hapo nje tuko sawa.
iko tu sawa.
Hiyo ni kabling bling.
Ah,
sawa.
Ndio kukiwa na hitilafu yote unaweza ona, unaweza observe uone kuna shida.
ah.
Ulikuwa unasema point fulani.
Sasa sijui pengine tunasemezana sisi ama naangalia kamera ama yote iko sawa.
Hata sisi tu watasikia.
Ah, sasa mimi ningependa kusema hivi, kwanza nakupa kongole, umechukua mwelekeo mzuri sana.
Asante.
Nimependa kwa huu muda mdogo tumesemezana tu, nimetambua kweli ni jambo la busara sana unalolifanya. Lakini meseji yangu kwa wanaonitazama pengine na hawa vijana wanaoinukia sasa na kupitia ule mwelekeo tuliouona kule sehemu za Malindi, usherati si jambo zuri.
Jambo zuri.
Ni vizuri sana umakinike wewe kama kijana, na kijana nazungumzia mwanaume, jinsia ya kiume na ya kike. Kuwa na mpenzi wako mmoja kama kweli inakubana na hujafika wakati wa ndoa, lakini ile kutangatanga kuruka hapa na kule si jambo zuri kabisa, manake saa hii magonjwa ni mengi kaka.
Mengi kweli.
Umdhaniaye siye kumbe ndo ndiye. Manake utaenda utaona shepu nzuri mashallah nini kila kitu, lakini ukianguka basi pale unaanguka na kudidimia kabisa. Haya, utawaambia nini sasa familia yako ulioacha, wale waliotumia senti zao haswa kukulea skuli nini mpaka umekuwa kijana barobaro, alafu unakufa tu bila matunda yoyote, hata kusaidia mzazi nyumbani. Unaona, inakuwa hasara sio kwako tu wala kwa familia, hata katika jumuiya yote ya Kenya tumepoteza, manake ungekuwa unaleta benefits. Sasa mimi langu tu kama ushauri, tuepuke, na pia ingewezekana zaidi kama kwenye hiyo akaunti yako nimeona Comrades Flavor, itakuwa vizuri sana kama vijana pia wao wanaifuatilizia. Nina imani kubwa sana watakuwa wanasoma mawili ama matatu, ama kupitia pengine yale mawili matatu watu watakuwa wanajieleza, mtu atapata kuwa nilikuwa na dhana fulani kuwa mimi nikikuwa nikipiga sherehe nikifanya nini ndo nitakuwa ninajulikana kwa undani.
Singeli.
Lakini sasa baada ya kuona ule mwelekeo atajua kweli yale maisha nilikuwa napitia ya raha na anasa yananipoteza, wacha nifuate mwelekeo huo. Kwa hayo yote mimi nasema pongole sana ndugu yangu kwa yale uliyofanya. Mwenyezi Mungu akubariki sana na akutie huo huo moyo wa kurekebisha hao vijana wawe vizuri.
Lazima
Ama wasemaje mke wangu?
lazima tutie bidii.
Kweli, maana yani saa hizi vijana wadogo wadogo wengi wana ukimwi. Mtoto mdogo kama miaka kama 18 ana mpenzi mkubwa over huo umri wake, alafu ana mpenzi huo mkubwa na yatafuta na mdogo.
Na kweli
Sasa hapo magonjwa huwa mengi, huyu ampelekea huyu, huyu ampelekea huyu.
wacha Mwenyezi Mungu awaepushie.
Sasa kuwa na ndoa huwa muhimu sana. Kama sisi tumeoana, tunkaa, tuntulia, tuna amani.
Deno ni official hadi umelipa ni posa. Umetoa.
Nimehalalisha kila kitu sheke. Hapa hakuna mambo ya huku na huku. Umependa chuma hivi, tumekaa nimechumbia, nikasema kweli hapa nisharidhika, sina haja ya kuongeza. Naenda nyumbani najieleza kwa nyumbani kule bana, mwanao nimempenda ni hivi na hivi. Yaani ule mwelekeo na zile ratiba unazifuatilizia mpaka kupewa mtoto wa mtu na kaa naye kutoka ni mwembamba mpaka ameleta vinyama amekuzalia, si mambo madogo kaka.
Ndoa yetu ina uwazi, ndio maana twakuwa.
Yataka jazba hiyo kweli kabisa.
Lakini mniambie ukweli.
Na ndio
Unajua nyinyi mko na experience. Na saa zingine watu wa experience hamtuambii ukweli.
kabisa.
Hii ndoa bila pesa yawezekana?
Yawezekana kama mna mapenzi ya dhati, lakini kama mna mapenzi ya dhati mwachana hivi hivi, ammalize hata miaka 4. Sio sisi tummaliza miaka 4 saizi.
Na bado tunanuia tu kuongezea mapenzi yetu, kuongeza flavor.
Unajua mbona nauliza? Siku hizi mambo ya uchumi pia ni noma kidogo, kusema ukweli.
Aha.
Nyinyi mnao wanawe wawili, mko na watoto wawili, sivyo? Na kukuwa Kukuwa na watoto wawili si mchezo.
Ah, kweli.
Hawa watoto pia wanataka mandhari nzuri, wanataka waishi vizuri, wanataka mnaweza wapeleka ma weekends hivi kwenye bichi, mambo kama hayo.
Ah, ndio.
Na hizi vitu zote bila pesa pia ni ngumu.
Kweli?
Ndiposa unapatanga nimeoa leo, niseme nimeoa bila pesa, kuna vitu bibi yangu pia anatamani, nataka kule biriani hawezi, kuna yule bwanyenye atakuja kidogo kidogo,
Kweli. Ndio. Ah. Kuna kusaidia pia nyumbani matatizo mawili matatu.
matatizo mawili.
Si unaona?
Sasa tu kuwa tu maskini wa hai utawezana na ndoa kweli?
Ah, itakuwa ngumu sana.
Lakini upande mwingine kwenye ndoa lazima muwe mwaaminiana, halafu pia mwavumiliana kwa kila hali. Leo mumpata, kesho mumkosa. Maisha ni hivyo hivyo. Kama mwenzako hana afaa umuelewe.
Hii nadhani tu ni wasichana wa pwani tu, ni kama mnafunzwa kutunza mabwana zenu, sivyo?
Ah.
Vizuri sana.
Because nyinyi mko na heshima fulani
Kiswahili huwa waambiwa kuna kufundwa kabla uingie kwenye ndoa.
kufundwa na kina nani hufanya vitu kama hizo?
Kufundwa, yani wale wakongwe pale wanakuambia mke wangu
Sasa
Hakuna.
ama mtoto wangu, ukienda kule ukiwa mke wa mtu jaribu kuwa na stara.
Mkungwi.
Ndo nasema ukienda kule kuwa mke wa mtu jaribu kuwa na mapenzi, ujielekeze, ujielekeze, ujisaidie saidie ili akuone uko na mahaba, yenyewe wanaita mahaba Mombasa.
lazima niambie kwa lugha nitaelewa. Hapa niliheshimu. Hata naomba tu nikitoka, ombi langu nikitoka, labda nitakuwa nimepata mmoja. Ni Kiswahili tu ndio shida, unajua nikijua Kiswahili yao labda watanisikia, ama mpenzi watu wa bara huko wanapenda
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini?
Ah, kwa nini?
kweli,
Mume wangu mwenyewe hapa kama unavyoona.
Sote wa Kenya bwana.
Mimi Muislamu na yeye ni ile kabila nyingine, lakini muhimu nini?
Mimi Mkristo lakini
Mapenzi.
mapenzi.
Napendana.
na kuna mtu wanaita kusalimu mwenzake kama kusilimu ama kufanya
Kuslimu. Mimi ni Mkristo bado na alinipenda na tukasemezana, na nyumbani walikuwa sana na hiyo nia ya mimi kusilimu kwenda kule. Nikasema ya nini, bora tunaheshimiana,
Songea.
bora tunaheshimiana na kila mtu yeye wakati wako wa kuswali anaswali, wakati wangu wa kwenda kanisani ni Jumapili naenda. Kila kitu kiko kwa mpangilio.
na watoto.
Watoto pia tunaweza sema madamu mimi sasa kama mimi niko kazini katika kitengo cha usalama polisi.
Huyu utasema yuko kazini.
Sasa muda mwingi wa watoto wa ya
Wewe ni polisi? Ai, polisi wako nyinyi wapole bana, mko na heshima hadi mnaambia naomba nikushike.
huko ni Tanzania, alafu zingine huwa ni chuchuchuchu tu, lakini ukiwa kazini kazini, lakini nyumbani ni mzazi na mapenzi zaidi.
Nyumbani.
Sasa nikiwa hivi huwezi jua mpaka nikwambie.
Kazi yenu hatari sana,
Hivyo hivyo Mungu anasaidia.
mmezoea.
Ndio.
Mimi sina mengi, sitaki kuogopa juu ushasema wewe ni polisi nianze kuogopa ogopa, lakini sifanyi mambo mabaya.
Aha. Usiogope. Usiogope kabisa.
Mimi ni kijana tu mzuri, napiga tu hustles, tunasaidia watu na tunasema walio na mta waambii tazama, wameona, wamesikia na tumewasisitizia.
Okay. Kabisa. Ndio. Yeah.
Lakini huwa nasema kabla niongelelee sasa story ya lunch ile, sinunui lunch kwanza mnipate, si ati nyinyi hamwezi jinunulia, hiyo ni kuwa appreciate na kunikumbuka nayo.
Okay. Na. Ni kweli, ni kweli.
Kweli.
Cause hata ukipatiwa zawadi, mke anaweza kukupatia zawadi yenye hata wewe mwenyewe unaweza jinunulia, lakini ile tu kwa kukua watu wazima,
Kweli. Lugha ya Kimombo anasema kuku appreciate.
just appreciate. Mimi huwa nasema lunch nanunua,
Ndio. Okay.
Sawa.
lakini napenda kuuliza walio kwenye ndoa na walio na advice nzuri kama nyinyi, do you have confidence before your wife and your husband kuonyeshana simu yako?
Ndio.
Kama mmeona vipindi kama hizo, naangalia simu ya mzee, naangalia ya mama. Kama uko na mpango wa kando, nasomea mzee wazi. Ukiwa na mpango wa kando, nasomea mama.
Ndio.
Kama kuna labda unapata kuna yule umekuwa ukimdanganya hivi na hivi na hivi, mimi nasoma naisoma wazi.
Hapo mimi nasema 100 kwa 100. Maanake tumekaa tukichumbiana mpaka kuja kuingia kwenye hii sakata ambayo inaitwa kwa kina ndoa, na ni miaka 4 hii.
Kwenye ndoa.
Naweza sema niko na confidence na hichi chuma.
Na wewe
Mimi mwenyewe siwezi.
Namjua ndani nje.
Siwezi kumcheat mume wangu.
uko na confidence na wewe
Mimi niko na confidence bila shida. Yeye mwenyewe anajua kule nikienda mbio naenda mbio na ni waizi ama msituni. Sasa nikija, yani mwenyewe huwa ni confidence juu ya confidence na pia dua zaidi. Maanake kazi yetu pia si mchezo. Sijui wewe pengine wasemaje mke wangu?
kuna confidence.
Mimi nina confidence, siwezi kumcheat mume wangu, ana kazi nzuri.
Tuangalie hata ni save two time ndio tufike kama ni lunch.
Waweza.
Hata mimi sijakula lunch, manake mkipita hii test moja Hata nyinyi ndio mnanipeleka pale pazuri penye kuna chakula, nyinyi mkikula nyinyi kivyenu, mimi pia nakaa kando na kula.
Okay. Ndio.
Mkitaka turekodi tukiendelea kuambia watu mambo ya ndoa vile ni tamu.
Wewe hata tusipoteze nafasi, Uswahilini kila mahali hapa vyakula mapochopocho umalizi. Pengine sasa sijui kwa simu nikupe zote kwa pamoja, nikupe yangu ya
Ladies first. Unajua kimila yetu kubara huko, we are gentlemen.
Hata hapa Mombasa ni gentleman, yani kuhakikisha hilo, simu yenyewe ya mke wangu nilikuwa nimembebea ili kusikuwe na dukuduku ya pengine ikaanguka nini. Si unaona mpaka tapata mimi ndo niko nayo. Yani namwamini zaidi ya sana.
Ai, yenyewe mko na nyinyi mko vizuri. Huko Nairobi wanaficha.
Feel free, feel free kaka.
Wanaficha. Mzee hawezi kuwa na simu huko Nairobi kirahisi.
Ah, mambo madogo. Kama wasemaje mkaka?
Huwa nauliza
Sasa mimi nakuamini na wewe aniamini, najifichia nini?
Ah, shida iko wapi? Eh. Pengine ndo nafasi ya kuwa prove wrong tu wa vijana kuwa imani na kuaminiana ni
Eh.
kuna mtu anayetumia simu isipokuwa wewe na mzee?
vizuri.
Nauliza hivyo ndo nikipata kitu adosari yoyote asija akasema ni sijui nani aliniomba simu, nani akapatia nani.
Ah, sasa simu yangu itatumiwa na nani tena?
Oh, ni personal yako peke yake.
Eh, mpasa mimi.
Sawa. Sasa tutizame tuone kama uko na yellow line.
Ah, siwezi kuwa na yellow line mimi.
Hizo ni za wale wanaojiita wanaitwaje vile majenzi hao ambao hawajaingia katika kina ndoa labda.
Najiamini.
Hivyo ndo mnatuonea kama Gen Z.
Sijali, lakini ukiingia huku utaona raha murwa
Hakuna kitu kibaya, ndio maana hata sishtuki.
Sasa hapa wachat na Kiswahili ama Kizungu?
Natumia lugha zote zote mimi.
Oh.
Mm.
Unajua nauliza hivyo juu kama ni Kiswahili huwa mnanishinda sana kuzipata vile naweza zipata Kizungu.
Hauwezi pata kitu hapo. Najiamini, mwanamke kujiamini.
kabisa.
Naona huku niko na watu hata kualiko sana. Na mimi ni mgeni huko, ni nyinyi tu mlikataa kunijua.
Ah, naona lakini sasa nikukubali matokeo pia saa zingine.
Acha tuangalie tu. Okay. Tutende. Tena tunaandikia mtu good night, lazima tujue kama ni mzee umeandikia good night. Ili mzee utamwambia good night na mmeishi pamoja.
Labda ukiwa kambini kule, si wajua lazima kupatia nguvu kidogo.
Ah, Tena wapenda vituko.
Lazima naitwa upekuzi na upelelezi ya hali ya juu. Sijui kama hicho Kiswahili kiko sawa ama hakiko sawa.
Mm.
Tunapekua na tunapeleleza, tunaangalia kiini ndani vizuri.
Pelelezi. Okay.
Mm.
Yako yako nasimanga, lazima niangalie zote
Zote zote sio?
zote zote, kama mbaya mbaya, kama nzuri nzuri. Kuna mtu anaitumia isipokuwa wewe.
Ah, hakuna.
Usiekelee kina Brian na John Tez, wametumika vibaya sana, hata wao wenyewe wanashangaa.
Ah, au sio?
Tena nikiona kijisichana hapa nione tu huyu msichana kipusa tu umetext, lazima nisomee mama. Na mtu anaitwa Christine kama huyu pia unatuambia, wajua Christine?
Oh, sasa si mpango wake wa kando. Jua atacheza mbali, atacheza cheza tu karibu.
Eh, najua.
Haya.
Ah, mi lazima mpitie hizo contact zote mpaka nijue huyu nani, huyu nani.
So wamjua vizuri. Wamtrust. Haizi pita na Christine.
Ah,
Jua mwanaume ni mwanaume.
Ah, we namwamini.
Lakini pia unasahau kuwa wanaume wote hawako sawa. Sasa kuna wale kidogo wamejitahidi.
Lakini walitoka kwa mwanaume yupi? Mmoja tu. Unajua hivyo.
Ah?
Sasa nikiona Sha na lazima ni confirm ni Sha ama ni demu umesave Sha.
Ah.
Ya watu ni wakora. Shikia simu yako na niulize Madam kitu.
Okay.
Madam, napata pahali umetext nilikuwa naangalia pa good night 19th July dad line 2, so na assume ni babako, sivyo?
Eh, babangu.
Good night, good night. Najua mimi nikiona kitu yenye inani attract macho lazima niangalie.
Okay.
Nikaona shukrani, ubarikiwe, pambana, lakini hayo yote si issue. Naendelea juu vile nilikuwa naona hizi kama good night mingi, niko na issue hapa, lakini toe miwani
Kishu kwenye simu yangu.
yako tu ya Februari bado na babako. Unasema ni babako, lakini naona akikutext Februari anasema vipi Halima, ni mimi Otieno, nimejaribu kukufikia kwa simu tofauti tofauti, lakini ushiki. Oh,
Lakini si Mjaluo.
babake ni Otieno.
Huyu si Mjaluo kabisa.
Akaendelea akasema, alhamdulillahi, wiki jana nimeweza kutoka Shimo la Tewa baada ya kisa kile. Mambo yamekuwa mengi, lakini yote ni kupigia Mungu shukrani. Nimesikia fununu likisaidia dume na nafurahia, ila singetaka kukuharibia wala kuambia yeyote siri.
Hizo message zangu kweli?
Mimi Hausijali, sijua mimi niko katika hiyo kitengo,
Tutaangalia tu. Ninachokuomba ni unilindie huyo beberu kiujasiri, aweze kukuwa mwanaume wa heshima na maana.
Wacha masiara bwana.
Labda siku moja akiwa mkubwa,
Unasoma hapo ama hebu tusome naye.
tusome nawe, labda akiwa mkubwa atajua baba yake aweze kunisaidia.
Okay.
Mwisho ni kukuomba tu, kama uko vyema kwa vyovyote vile, hata kama ni 50,000 nisaidie, manake napanga kurudi Kisumu nianze maisha mapya na biashara ya mahamri. Nitashukuru sana na Mungu akubariki.
Hebu ngoja kwanza Nikukate kate kauli. Hiyo 50,000
Hii ni Februari.
50,000 nakumbuka mke wangu akiniambia kulikuwa na dharura nyumbani, lakini huko kwingine sielewi.
Nayo tu akapiga na simu, bibi yako ndiye akajibu peke yake, pole sana na Mungu akubariki, sikujua ungenitafuta na nimeishi nikiomba Mungu akulinde, ila singekutembelea manake wajua mzee vizuri na marafiki wake wote askari. Kesho naja nikuone nikushuhudie kamili. Good night. Kwa jamaa akasema good night. Tuendelee tu kusoma, tukuwe tuna nguvu tu. 17 February bado good night, good night. Hao ni watu wanawasiliana.
Okay.
26 jamani, Kisumu ni joto lakini nang'ang'ana. Mko vipi Mombasa?
Hizo sio message zangu.
Ati kila kitu kipo sawa, ila juhudi za kawaida.
Hebu
Ati sawa, nikimaliza nitakupigia zaidi. April huku bado ni ndio kufika mtoto wa ndei. Ati sawa, hata ndio
Hizo sio
Ngoja
nataka kulala.
message zangu.
ngoja, mpatie nafasi yake kwanza, angalie.
Tuonane kesho inshallah.
Bado nitaiangalia. Unajua
Kumaanisha walionana kesho inshallah. Bibi yake akisema ni sawa. April wamecall June hadi huku.
mke wangu ni ya kweli ama ni macho ndio yananidanganya?
Hizo sio message zangu.
Shukran, ubarikiwe, acha nipambane nayo. Hiyo ni June 20th. Bibi yako tena akamcall July 19th, ni juzi juzi, good night, good night. Hao ni watu wasiliana na huyu hawezi kuwa baba yako, na umemsave dad, kumaanisha kuna kitu unachoficha.
Ah,
Otherwise ingekuwa ni huyo Otieno, ungemsave tu Otieno. Mzee akikuuliza Otieno ni nani?
Samahani, huyo Otieno nayemjua mimi
Mm.
huyo mmoja.
Waona hizi message.
Ngoja ngoja, kuwa taratibu. Otieno nayemjua mimi kama sijakosea, mpenzi wangu, ni Otieno mmoja tu ambaye nilimsaidia mimi nusura hafe. Unamkumbuka yule kijana tukiwa Likoni? Wakumbuka na kuongelesha tukiwa Likoni, kuna kijana kama sijakosea, Otieno akiateka alioenda kuiba, aliruka kwenye dirisha la ile servants quarter iko pale karibu, akawa yani mwizi wa kikumbavu, waenda iba nguo za ndani za wanawake, michupi, misidiria.
Namkumbuka.
Huyo ndo namjua, na alikuwa afanywe mob justice mimi huyu, sababu ya ile heshima niko nao pale mtaani.
Ndio najaribu kusema
Ngoja kwanza, huyo ndo ninayemjua mimi, mpaka nikasaidiana na wale wakazi wa pale tukamshika. Sasa tunavyoongea yuko ndani, na mimi sijaifuatilizia, yani nilikuwa sitaki afe. Huyo ndo ninayemjua Otieno. Haya, huyu ni yupi?
hizi message wewe kaka hujaandika saizi.
Ngoja, ataandika vipi password?
Naweza andika hata hiyo Kiswahili ni changu kweli mimi.
Si ngoja nikuwekee password. Kiswahili chake na sana, amekuita kabisa Halima, hakuandika Christy na kuandika nani Jacqueline, ameandika Halima.
Si zangu basi hizi message. Mimi hata sijui zinatoka wapi.
Si umesema unatumia simu peke yake.
Simu watumia peke yako. Hilo ni la kwanza.
Eh, natumia peke yangu lakini
Ngoja, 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 usinipandishe hasira. Tunaenda taratibu. Samani, tuko barabarani hapa eh. Hilo ni la kwanza ambalo najaribu kuconnect. La pili, nani yule alikuwa ananiambia kuna dharura nyumbani, babake aenda operation,
si kweli.
akaniomba pesa ngapi? Ulivyoanza 70 nikakwambia mimi 50 ndo nitajaribu, na tena naenda kuchukua polisi sako ili wanipatie, manake kuna outstanding loan, hiyo ni top up. Nilikupa sikukupa?
Lakini nilitumia kweli.
Kuwa na subra. Itakuwa vipi huyu anaiongelea hiyo pesa na hiyo kuwa alipata hiyo pesa?
Mi sasa sijui hizi message zinatoka wapi.
Tuheshimiane. Na tena naomba nisikize kwa makini, manake nitakalolifanya hapa, wewe mwenyewe siwajua kazi yangu.
Hizo message si zangu.
Nakwambia siwajua kazi yangu. Nitakachokifanya hapa hutoamini, manake nitakuwazirisha mbele za watu. Huyu mwenyewe ametangulia hapa, sisi twajitia manjonzi hapa kwa tusaidie vijana wamashike kamera yenyewe ile yatuangalia hapa kuwa mambo haya ni ya kuelimisha watu. Imekuwaje tena sasa hivi unanivua nguo mbele ya watu?
Hizi message si zangu.
Kijana, haya maneno haya una uhakika yalikuwa hapa hapa ama pengine labda?
Alizidelete lakini nikazipata hapo hapo tu.
Haya, anza kujieleza.
Alizidelete kitambo lakini
Sasa mimi nitakuwa na chat na mtu nikitafuta nini?
Unajua mimi saa zingine nikijieleza sana,
Hizo message si zangu jamani, nielewe.
okay, mimi najua Otieno. Mimi nakujua jina.
pengine utaona haya, wacha nikukunjie nguo ndo ujue kweli niko serious.
Kaka nawe kwenye simu kwa tafuta nini sasa?
Manake nikijieleza sana unaona ni love me love you.
Tulia, hizo message si zangu.
Usinishike. Usinishike. Haya, naomba ujieleze kutoka mwanzo mpaka mwisho. Imekuwa vipi vipi?
Sasa mimi nitaelezea nini lakini hizo message si zangu.
Unajiumauma brother? Huyu tunayemzungumzia hapa alikuwa kiateka kule, na iweje nashangaa haya yote, huyu akiateka amejua vipi yuko polisi? Sasa nashangaa yasema ametoka sijui nini, ndo na connect sasa. Wewe basi hata wakunichiti naye basi ni huyu, na anaongelea kuhusu mpaka beberu mtoto wa mwisho yani salala.
Hizo message si zangu lakini
Yani mimi kazi yangu inavyoheshimika, kumbe nimefanywa fala namna hii. Wewe ni wakuzana mtu mwizi. Mimi yani najaribu kujadiliana na waizi, yani napigana vita dhidi ya waizi, tuko na mabunduki tuwaleta usalama. Wewe umeona wacha uni prove wrong kwa uende ukazae na huyo mwizi, sio? Haya, nitajuaje hata wa kwanza kama si wangu?
basi tuongelea mambo nyumbani, hapa barabarani.
Nakwambia usinishike. Usinishike, umeyataka mwenyewe.
Barabarani waniaibisha, barabarani waniaibisha.
Umeyataka mwenyewe. Wewe ingekuwa ni mimi ungefanya nini? Manake hapa mimi nilipo tayari tutajaza watu.
Kaka nawe nisaidie, hapa barabarani watu watajaa kuja kuangalia.
Hapa nilipo mimi niko tayari nijaze watu, na niko tayari kama ni polisi, kama ni mochari utapelekwa.
Ni aibu, la tutaongea nyumbani, twende
Nyumbani uenda kuongea na nani?
na wewe.
Nakwambia si umeavulia nguo? Sasa lazima leo uyaoge.
Najua nilikosea kweli, lakini nilikukosea kweli, lakini hapa watu waangalia magari yapita.
Mimi nilikukosea wapi lakini wewe? Watu wenyu wewe. Hawa ni watu wa kwenyu hawa. Wanao kila kukicha 2000, 1000. Oh, mme wangu mtumie, babangu sukari ya panda sijui nini. Pesa zenyewe mimi nilikutoa kwenyu, wewe umekonda kama namba moja hii. Sasa hivi nyama vimekuja, umeona utosheki sasa hivi. Utosheki na kuuliza wewe utosheki?
Tutaongea nyumbani, tutaongea nyumbani,
Wewe ni wakunifanya mimi hivyo? Wewe ni wakunivua nguo mbele za watu.
watu wapita, mume wangu jamani,
Mimi stara yangu nitaipeleka. Usiniambie kuhusu hivyo. Nakuongelesha wewe. Haya, anza kutamka hapa hivi. Manake hapa lilipofikia hapa. Naona utatolewa kwa habari ya jioni kuwa umekufa wewe. Mimi sitojali hapa, nachukua nijiwe nikupasue, story ishe. Si nilikulipia mari, kwani imekuwaje unanifanyia hivyo wewe? Ona na mimi mjinga sana, si ndio? Haya ya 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 ya.
Amani ulimsave dad sasa. Hata kama ni simu.
mbona azidi kuharibu jamani?
Haitoshi babako mwenye sukari unayomwita dadi kuona mwito huyu dadi, sio? Ni nini sikufanyie wewe?
Ni nini sikufanyie mimi? Usiniambie nikusamee. Ni nini sikufanyie wewe? Kama si huyu ningejuaje mimi? Ningejuaje kuwa wewe unaenda kinyume na ndoa yetu wewe? Hivi mimi nitajuaje ni mzima mimi? Sijui ni maradhi, sijui ni nini, yule kijana ndo huyo, licha ya uwizi utajuaje? Yaani wewe upende mwizi?
Si polepole watu wasikie.
Mtu asio na manufaa kwenye community mpaka watasikia na kamera. Yaani kama Mwenyezi Mungu alipanga kamera lazima ikuchukue na ikusambaze mpaka huko kwenyu mashinani ujulikane wewe ni mke wa aina gani.
Ah, mambo ya aibu mume wangu jamani.
Mimi nakwambia wewe, si ndio umevua nguo, lazima utayavua leo.
Twende nyumbani tutakaa tutaelezana vizuri.
Hili jambo mimi lanisikitisha sana jamani. Yaani mimi pesa zangu zote na invest kwako, hata si mabiashara kwako uonekane, sura iwe ya mvuto.
Basi sawa, barabarani hapa na jua lawaka sana.
Leo hii wanifanyia hivi wewe? Nitakuzaba kofi wewe tena usiongee mbele nikiwa naongea.
Jua lawaka sana, twende tuongea nyumbani.
Nitakuzaba kofi nikiwa naongea ni unanyamanza. Na ole wako iwe, unaona vile ulivyotoka hivi. Manake nguo zote, pesa zote, si huna kibarua, mimi ndo kila kitu. Pale nyumbani hupakanyagi. Wale watoto mimi mwenyewe nitajua kama nitawapeleka ni children's home ni wapi kwa uthibitisho zaidi kama ni wangu. Tayari wa mwisho huyo aliyeitwa Beberu mtoto.
Kaka, nisaidie kuongea naye.
Nimwambie nini?
Ha?
He. Yaani mtu aliyokuja kunisaidia mimi tena akusaidie. Si angebaki tu na shughuli zake. Ah, ama kweli. Ama kweli.
Sawa, nakosea mume wangu, lakini tutaweza tukakaa chini tukaongea.
Mimi hapa liwe hivi. Iwe mwanzo na mwisho.
Kosa moja
Unaona tunapotoka hapa tumetoka na raha. Hii raha imeishi hapa. Wewe ni ardhi kumeze, uone ni huyu atakupangishia, atafanya nini?
Sasa mimi napelekana wapi na yule muizi?
Mimi sitaki kukuona.
Napelekana wapi na yule muizi sasa?
Tena bado wazidi kuongea. Wazidi kuongea, si ndio? Nikuvue nguo mbele za watu. Nikuvue nguo mbele za watu niongee na wewe.
Lakini mimi najaribu kukuelezea Najaribu kuelezea kwa mimi sina uhusiano na yule mtu, hizo message nilikuwa bahati mbaya basi.
Unieleze nini nielewe? Bahati mbaya mtu anamjua mpaka mtoto wakati akitoka kule, tumetoka kule Likoni tumekuja Bamburi. Ulikuwa huja, yani wanipandisha hasira jamani. Ah.
Ilikuwa bahati mbaya basi. Msamehe, tukae chini tuongee aishe.
Uongee na nani haswa? Wewe ni wa nani?
Niongee na wewe.
Mimi tunavyoongea venye ninavyotoa mguu wangu hapa. Ole wako ukanifata. Manake stage ya kwanza ni nyumbani, nitoe kila kitu nje, parcel mimi nagaramika ile pesa kidogo niliyobakisha. Vitu ni kwenyu. Hata hiyo talaka sina haja nao. Na iwe mwanzo na mwisho.
Sasa mimi nitaenda wapi lakini?
Wewe ulikuwa mnaenda huko mahali mlikuwa mwaenda mkifanya huo upuzi wenyu huo.
Sasa mimi
Mpaka mkaleta mtoto hapa nyumbani. Mtajuaje huo mtoto wa kwanza na wa pili si wangu? Manake wa pili tayari.
Sifanana na wewe. Watoto wote sifanana na wewe.
Waongea nini? Waongea nini mbwa?
Watoto sifanana na wewe.
Wewe. Wewe. Wewe. Jamani, kwa nini?
Mimi siwezi kukusaidia.
Kwa nini? Kwa nini? Mimi fanya hivi.
Bado ishi tu na huyo tu.
Sasa ushaharibu na wewe wataka kwenda, wenda wapi sasa?
Sasa fanya hivi.
Maana hapa mimi sijui hata naenda wapi.
Yote yashaita kaka, wewe mpeleke Olanji, fanya kila kitu, lakini kaa ukijua sitaki kukuona unifate. Yani hapa tulipoachania ni hapa hapa, nguo zako ni hizo, hata naenda kuzichoma.
Tulikuwa na raha zetu, ushaziharibu sasa, wenda wapi?
Baki na yeye mbwa wewe, achana na mimi, rudi wewe, achana na mimi,
Njoo.
Kwa mimi nisaidie tu mic, mimi nimeshukuru.
Nisamee basi.
achana na mimi.
Mic tu.
Samani sana, unanivua nguo mbele zako, unafikiri unaweza dili na polisi hivi?
Nisamee. Nisamee.
Nakwambia achana na mimi, achana na mimi,
Nisamee. Sasa kaka,
Sasa
iwe mwanzo na mwisho na mimi tusionane.
ushayaharibu, waniacha naenda wapi mimi?
Achana na mimi
mimi sina shida.
wewe, hebu niache mbwa wewe.
Nisamee.
Wewe, wewe, achana na mimi. Achana na mimi, ama nikutupe kwa msituni.
Nisamee.
Wewe, achana na mimi, hebu achana na mimi.
Nisamee.
Usipige hata. Mami, amka, tutakuwa na gari. Mami, hebu nikuulize swali. Baby girl. Nataka kusikia. Mimi tu za shauri yao kama nikatie tu mambo yangu.